Okay, moja, mbili, tatu.
Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Kumbe ameweka hapo, wengine hawezi kukumbuka. Tuseme kwa sauti kubwa.
Kwa kuwa sasa Bwana
ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Amina. Baada ya kujifunza mwezi wa kwanza vitabu tofauti tofauti, nimeona nirudi tena kwenye mfumo ambao nimeuzoea ule wa vitabu. Nafikiri sio kwa ajili ya wepesi, ila ni kwa ajili ya wewe upate ujumbe ambao una mtiririko, ujumbe ambao utakusaidia. Naweza kufundisha imani, kesho upendo, kesho kutwa furaha, kesho kutwa amani, sijui na vitu vingine vingi, lakini napenda kufundisha kitabu kuanzia mwaka jana. Na mnakumbuka tuliishia kitabu gani katika Matendo ya Mitume? Sura ya ngapi? Sura ngapi? Ikiwa hivyo sasa, ikiwa hivyo ndio maana sasa hata mitihani ile ingine tuliferi. Tumesahau mapema hivi. Sura ngapi? Mbona mna shida ni kutokujiamini? Jiamini. Hata kama ukikosea, nilishawaambia mkubwa hakoseagi, huwa anafanya mistake. Sasa utajua mwenyewe hiyo kosa ndio mistake, ni vitu vile vile. Sura ngapi? Ya. Nilikomea 19, aliyesema 19 yuko sawa, ila mwisho nikarukia sura ya ngapi? Ya 28. Na tulimwacha Paulo yuko wapi? Kwa wale wanaojua. Alikuwa Korintho tena. Okay. Mtume Paulo wakati ule alikuwa anapelekwa nani Rumi, eh? Alikuwa anapelekwa Rumi na walikuwa pale kwenye kile kisiwa cha Malta ambapo walipata shida kidogo. Na baadaye haijaendelea sana, lakini tunajua Paulo alikuwa kama mfungwa kule Rumi na baadaye shughuli zingine ziliendelea. Sasa leo ninaenda kitabu cha Warumi. Nitaanza kufundisha kitabu cha Warumi. So, ninaomba uvumilivu wako, ninaomba moyo wa kujifunza, kwa sababu nitafundisha na kuhubiri, nitafundisha na kuhubiri. Kwa hiyo ninapotoa baadhi ya kweli za kibibilia usikilize vizuri. Kama unaandika uandike vizuri. Kuna fact za kibibilia, kweli za kibibilia. Ninapozitoa kweli hizo za kibibilia, uweke kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo leo mwezi wa pili tunaanza kitabu cha Warumi, na leo kwa sababu ni utangulizi tutajifunza Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka tutakapokomea mwaka mzima, au kama tukienda mbele zaidi tutaelewana. Na unajua vizuri kwamba hakuna kitabu cha Biblia kinachojitegemea peke yake. Kwa maana hiyo kuna mafungu mengi yanayohusiana na kitabu cha Warumi. Na unatakiwa kujua kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yako. Biblia nzima, lengo kubwa au mada au dhamira ni wokovu wa mwanadamu, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo utakapokuwa unajifunza kitabu cha Warumi utaona mambo mengi mengi ambayo ni mapya, lakini pia mambo ambayo yatakujenga na mambo ambayo yatakuimarisha. Ndugu zangu, kitabu cha Warumi ndicho kitabu pekee sana. Ukija baada ya hicho ni kitabu cha Wagalatia, ambapo wana matengenezo wakati wa matengenezo ya kanisa, na wote na wana maboresho wa baadaye waliweza kutoa mada nyingi kutoka kwenye kitabu cha Warumi. Baada ya kugundua kwamba wanapigwa na kanisa Katoliki la Roma, waliposoma kina Martin Luther, waliposoma kitabu cha Warumi, Waliona kweli za kibibilia kuhusu wokovu kwa neema na wala sio kwa matendo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa vizuri sana tutakapokuwa tunasoma, utakuja kugundua kwamba kumbe kitabu cha Warumi ni kitabu muhimu sana, kila Mkristo aweze kukielewa. Kila mtu anayeitwa ameokoka lazima akielewe. Na unaposhindwa kuelewa kitabu cha Warumi, inawezekana dhana yako au uokovu wako huelewi hata maana yake vizuri. Kwa hiyo nitafundisha kupitia kitabu hiki. Na unajua kwamba nyaraka hii ni nyaraka mojawapo ngumu. Kuna baadhi ya maandiko yanasema kwamba waraka wa Warumi ni mojawapo ya nyaraka ngumu. Hebu naomba mtumishi nipelekee kitabu cha Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Naomba tusome mahali pale.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
Ndio.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa moyo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile anavyopotoa maandiko mengine kwa uvumilivu wenyewe.
kwa uvunjifu wao wenyewe. Unaona hapo anasema ni mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, maana ni vigumu kuyaelewa. Na kwa sababu ya kutokuelewa kitabu cha Warumi pia watu wengi wamechukua baadhi ya point. Kwa mfano yuko mtu mmoja siku hizi simuoni sana, sio amepotelea wapi, alizimwa kidogo na serikali, walimpiga speed governor. Alikuwa anafundisha alikuwa anaitwa mzee wa neema. Sio kama umeshamsikia mzee wa neema. Chumvi? Sio ndio chumvi yule mzee mwenyewe, mzee wa neema. Alikuwa anafundisha, mzee wa neema anafundisha kwamba unaweza kufanya lolote kwa sababu uko chini ya neema. Kwenye neema hakuna cha wewe chochote fanya. Alivyokuja akazidi, alivyosema hata kama ukiwa shoga hamna shida. Wakamdhibiti serikali kidogo, wakamminya. Maana yake ni kupotosha, alipotoa maandiko akazidi, lakini hakuelewa Paulo alisema nini. Kwa sababu mahala pengi Paulo alisema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema iongezeke? Akasema la hasha. Anajaribu kueleza. Kwa hiyo ukichukua kimstari kimoja cha Warumi alafu kakimbia nacho, basi huwezi kuelewa. Jana tulikuwa tunabishana kidogo na watu fulani. Mtu mmoja anasema ni jambo la kizamani sana ambalo kama hujui unaweza ukashtuka kidogo. Ile ya kwamba wale watu wa upande mwingine wanasema Yesu alizaliwa akiwa na njiti akiwa na miezi 6 kwa sababu mimba ilichukuliwa mwezi wa 6. Nikamwambia mtu kwamba hiyo haiwezekani kwa sababu angalia mstari wa 26 wa Warumi wa Luka sura ya kwanza 26 na 39 inaoana. Mstari wa 25 wanasema yule mama yule Elizabeth alikuwa ametawa muda wa miezi 5. Alafu mstari wa 23 unasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli. Ule mstari mwingine wa 39. Sasa kwa sababu ya kuhangaika akasema kama ikiwa hivyo sasa ni vigumu kuelewa. Ndio, hatuwezi kuchukua mstari mmoja alafu tukasimama nao. Kwa mfano, ni Zaburi ngapi inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa wewe ukitoka ukachomoka na kale kaneno ka mwisho hakuna nani? Alafu ndio unakuja kusimama hapa kufundisha, si utaonekana ni wa ajabu? Kwa lazima tu uanzie nini? Mpumbavu na amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kuna vitu ambavyo lazima tu hauwezi kuchomoka na kimstari kimoja unachomoka nacho ndio unafundisha. Ni uongo, unadanganya watu. Lazima muktadha uchukuliwe na lile andiko liweze kueleweka. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanafundisha siku hizi kwa ajili ya kutafuta followers wa kwenye TikTok. Epuka sana. Unakuta kila mtumishi yuko live TikTok. Anafundisha, anajifanya kuwa teacher. Yaani unagundua kabisa hana kitu. Lakini ndio unakuta watu wanasikiliza na kwa namna fulani kama wanamuelewa hivi.
Ingawa kwa baadhi ya watu hawezi kueleweka. Kwa hiyo ninakutia moyo, kuna upotoshaji mwingi sana katika kitabu cha Warumi, lakini naamini Bwana kwa neema yake tutajifunza neno hili sawasawa na makusudi na kila ambacho kimekusudiwa tuweze kukipata. Amen.
Amina.
Waraka wa Warumi ni waraka wa sita katika mfuatano wa kuandikwa. Sio kwamba iliandikwa mapema, iliandikwa nyaraka ya kwanza ya Paulo ambayo iliandikwa inasemekana ni kitabu cha Wagalatia, baadaye wa Korintho ya kwanza na ya pili, na baadaye kuna kitabu cha Wathesalonike ya kwanza na ya pili, na Wakorintho nimeshasema kwanza na ya pili, na baadaye kitabu cha Warumi. Na kitabu hiki cha Warumi nimeshaanza, kama unakumbuka, unaweka kumbuka. Inasemekana kwamba kiliandikwa mwaka wa 56 mpaka 58 baada ya Kristo, na wakati huo inasemekana Paulo aliandika kitabu hiki alipokuwa pale Korintho au karibu na Korintho. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa baridi, majira ya baridi, asingeweza kusafiri. Kwa sababu hiyo ilibidi asubiri mpaka wakati wa baridi uishe, na kwa hiyo akatumia muda ule kuandika kitabu cha Warumi. Na kanisa la Rumi hakuanzisha Paulo, lakini alikuwa na nia sana ya kwenda kutembelea kanisa lile, lakini kwa sababu aliona kwamba hana muda wa kutosha, na wakati ule akaamua atumie ule muda kwa ajili ya kuandika waraka ambao umesheheni mafundisho mengi ya kibiblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sehemu ya kwanza sasa, twende mstari wa kwanza katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ni mstari mfupi, ukiweza kukalili unakalili, kama ukiwa na nia kabisa unaweza ukaweka kichwani. Ni mstari mfupi sana. Tuangalie Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Kanisa, naomba tusome kwa sauti moja. 1 2 3.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu,
aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ni utangulizi. Mstari wa kwanza ni utangulizi, na kwa sababu ni utangulizi, umefuata mtindo wa uandishi wa nyaraka au barua za Kiyunani katika kipindi kile, tofauti na leo pengine. Mara nyingi waandishi walipoandika kwanza walijitambulisha wao ni akina nani, lakini siku hizi tukiandika barua ninafikiri mtu anajitambulisha mwisho, anaweka sahihi mwisho na jina lake mwisho. Kiyunani mtindo wa uandishi wa barua ni kwamba mtu anaanza anajitambulisha yeye ni nani, alafu ya pili anaeleza mamlaka alionayo, kwa nini anaandika barua ile, ana mamlaka gani, kwa nini niisome waraka huu. Na nyingine ni kwamba aeleze lengo la kuandika, wakati mwingine katika zile sura za awali kabisa wakati anapokuwa anaandika. Kwa hiyo hapa tunaona katika utangulizi huu mambo matatu ambayo ndio itakuwa kichwa cha somo letu la leo: kuitwa, kutumwa na kutengwa. Kuitwa, kutumwa na kutengwa ndio itakuwa somo letu la leo katika utangulizi wa kitabu cha Warumi. Paulo anajitambulisha kwa mambo matatu. Anasema kwanza yeye ni mtumwa wa Kristo Yesu, alafu anasema ni mtume, alafu vile vile anasema ametengwa. Kwa hiyo yako mambo matatu ambayo kwa muda mfupi tutayakava au tutayamaliza, na baadaye utajifunza na utapata kitu ambacho ni cha muhimu kwa ajili ya maisha. Vitu vingine kwamba dhamira na vitu vingine hivyo ni vya madarasa ya baadaye, lakini kwa sababu ya mahubiri hapa nitakwenda moja kwa moja kwenye kitabu katika ule mstari wa kwanza katika utambulisho. Biblia inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Injili ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuitwa. Maana yake huyu anaitwa, anasema mtumwa wa Kristo aliyeitwa katika utumishi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mtumwa au kuitwa kuwa mtumwa, kuitwa kuwa mtumishi. Hili ndilo jambo la kwanza. Mamlaka yake Inaonekana kama mamlaka ya kinyonge, inaonekana kama ni mamlaka ya chini, lakini Paulo anasema mimi nimeitwa. Yeye anajiita mwenyewe ni mtumwa, anajiita mwenyewe ni mtumwa. Na hii maana yake kuwa mtumwa, maana yake anaonyesha kwamba amejitoa kikamilifu kwa Kristo. Kwa sababu katika Biblia ukisoma utagundua kwamba mtumwa alipaswa kuwa chini ya bwana wake kwa uaminifu mkubwa mno, na wala sio kwa kulazimishwa. Haya tunaweza kuyapata, huna haja ya kwenda pale mtumishi. Wanaoandika wanaweza kaandika Kutoka sura ya 21 mstari wa 5 na wa 6. Wakati ule Musa alipewa maelekezo na Mungu, mtumwa anapokaa kwa bwana wake lazima akae kwa hiari yake mwenyewe, na akikaa kwa hiari yake mwenyewe lazima awe mtii na atamtumikia bwana wake siku zote. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Na ndio maana haikuwa shida sana kwa Paulo kushughulika na swala la watumwa. Watu wengi wanasema Paulo alikuwa anashadidia au anapenda biashara ya utumwa, na kwa sababu hiyo barua zake sisi watu wa Afrika ambao tumehangaika na utumwa basi hazitufai, kwa sababu kuna mahala pengine amewaambia watumwa watiini wale walio mabwana zenu wa kimwili. Kwa hiyo wanasema hakukemea utumwa. Hapana, Paulo alijua maana halisi ya mtumwa ni kwamba popote pale ambapo utakuwa umejikabidhi ni lazima uwe mtiifu. Na mfano mzuri ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 kwamba Yesu mwenyewe alijishusha akawa mtumwa. Hebu naomba twende pale. Naomba twende pale. Tusome kwa sauti moja kanisa.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndiyo. Anasema akawa, rudisha hapo. Akatoa namna ya mtumwa. Namna ya mtumwa ni maana yake ni kunyenyekea. Na hii ndio tunapata neno mtumishi. Sasa kila mtu siku hizi anapenda pengine kuitwa mtumishi, na limekuwa jina la kawaida sana. Hata mtu ambaye hatumiki anaitwa mtumishi, mtumishi. Na nafikiri mnaitana Na ndio majina ya kisasa.
Yes.
Ukiitwa jina lako naona kama inapunguza hadhi kidogo, lakini ukiitwa mtumishi unapata ka furaha kidogo. Lakini swali, je, unafikiri hilo jina mtumishi wanavyokuita unatumika? Na hapa nasema ni mtumishi wa nani? Wa Bwana Yesu Kristo. Sio mtumwa tu, ni mtumwa wa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Maana yake anafanya mapenzi ya Bwana wake.
Amina. Yes.
Anafanya yale Bwana wake anataka. Sio kwa sababu ameamua kufanya tu hivyo, ila kwa sababu Bwana wake anataka afanye hivyo.
Ndio.
Na swali kwako, je, unatumika kwa sababu una muda? Umekuja kanisani kwa sababu una muda leo?
Hapana.
Wangapi tumekuja kwa sababu tuna muda leo? Ikiwa umekuja kanisani kwa sababu una muda, basi wewe una safari ndefu kwenye wokovu. Bwana hataki watu wa namna ile. Bwana anataka watu wanaotengeneza muda kwa ajili yake.
Amina.
Maana yake mtumwa anatengeneza muda kwa ajili ya Bwana wake. Sio anapata muda kwa ajili ya nini?
Yes.
Ya Bwana. Hapana, muda hatuwezi kupata. Hakuna muda ambao uko free. Hakuna muda ambao tu una hengi, yani huna kazi umelala. Na nikisikia mtu mmoja ananiambia kwamba leo nina muda, ngoja niende kwenye ibada, kuna kitu kimepelea kidogo kwenye tafsiri yako.
Ndio.
Ukisema leo nina muda kwa hiyo niende, no. Tafuta muda wa kwenda kwa sababu wewe umeokolewa na Kristo ni Bwana wako. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile juzi niliwaambia kwenye yale maombi ya jioni, yale maombi ya saa ya ushindi, niliwaambia kuna watu wengine ambao wanaenda kanisani kwa sababu hawana hela. Na pengine hapa mtu yupo hapa amekuja tu kwa sababu hana hela. Akipata hela hamumuoni. Kuna mtu mwingine hana kazi. Leo sina kazi, ngoja niende kanisani. Isiwe hivyo kwako.
Amen.
Kama Yesu Kristo ni Bwana wako na sisi ni watumwa wake, sisi ndo tunatengeneza muda kwa ajili ya Bwana wetu.
Yes.
Sio kwamba kwa sababu hatuna muda. Na Bwana hataki watumishi wadhaifu wadembe. Nani aliyekuambia kwamba Bwana anatafuta maskini ndo wamtumikie?
Amen.
Nani aliyekuambia kwamba Bwana anatafuta watu ambao wana muda wa kutosha wa ziada? No.
Tengeneza muda wa kumtumikia Bwana wako.
Amen.
Tengeneza muda wa kutumika chini ya Bwana wako, sio kwa sababu una muda, ila umetengeneza muda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kanisa, Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeona baadhi ya watu wakati wa kipindi kile cha maombi ya saa ya ushindi kimeisha jana, tunafanya maombi yale mwishoni mwa mwezi kila wiki la mwisho. Niliona wengine walikuwa kweli, mtu unajua kwamba huyu mtu ana nia, mtu anakimbia, anachukua bodaboda, anakimbia, anawahi ibada. Maana yake yule mtu anatengeneza muda kwa ajili ya Bwana.
Yes.
Sio kwamba amepata muda kwa ajili ya Bwana. Lakini ni mara ngapi tunaangalia, naona kama leo sina nafasi. Na mara ngapi tunapigia simu watu asubuhi, Bwana leo upo nikutembelee, akisema hayupo ndio unataka niende kwenye ibada. No. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Niwaambie siku moja, mtu akikwambia nikutembelee Jumapili, mwambie nitembelee baada ya ibada au njoo tutakwenda kwenye ibada pamoja. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, Paulo anasema yeye ameitwa kuwa mtume. Yeye ameitwa kuwa mtume, aliyeitwa kuwa mtume. Huo mstari wa kwanza, aliitwa kuwa mtume. Mtume ni mtu aliyetumwa, ni mtu ambaye ametumwa. Na hapa Paulo anasema mimi nimechaguliwa. Ukiangalia katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 anasema mimi nilichaguliwa ili niwe mtume. Lakini kwa sababu yako mambo mengi siku hizi, ngoja nizungumze kidogo kuhusu mtume kwa haraka. Kuna mitazamo mingi kuhusu mtume. Kuna mitazamo ule wa kanisa la kwanza na kuna mitazamo ya baadaye. Nianzie mtazamo wa baadaye. Mtazamo wa baadaye ni kwamba mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya kupanda makanisa sehemu mbalimbali anaitwa mtume. Mtu yeyote ambaye anapanda makanisa na kutembea sehemu mbalimbali anaitwa mtume. Ingawa maana hiyo wale wanaotafsiri hawasimami nayo, kwa sababu naona wengine hata hawapandi makanisa, yuko kwenye kanisa kama hili afu mtume. So wanapenda cheo hicho, ni kinatamkika vizuri. Na hasa unajua hawasemi tu hivyo, wanatumia neno la Kiingereza apostle. Kiswahili ni kama kinaonyesha utakuwa unatumwa nyanya sana. Apostle. Apostolos. Hii inatamkika vizuri eh?
Yes.
Kwa kawaida mtume unatakiwa kutumwa. Au sio? Umetumwa na Kristo. Umetumwa kuingia ndani. Umetumwa kwenda kwa watu ambako hakufikiki. Kristo amekutuma.
Yes.
Sasa kama tukienda na maana hiyo, labda mitume wote walioko Dar es Salaam waanze kutembea kwenda vijijini, kwa sababu ninajua utasema kwamba Paulo alikuwa kwenye jiji kubwa la Antiokia akihubiri, lakini Paulo kile kilikuwa ni kituo tu, alikuwa anaenda ndani. Tuliona Matendo ya Mitume, alikuwa anaenda ndani huku na huku. Sasa ile ni dhana ya pili ya mitume, ya mtume, mtu anaitwa mtume. Kwa hiyo mimi sijaja hapa kukupinga, lakini utatafakari tu. Lakini ule mtazamo wa pili wa kanisa la kwanza, tukiangalia katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wa kujaza nafasi ya Yuda Iskarioti, mitume walitoa vipaumbele vya nani awe mtume. Kwa mfano walisema kwamba mtume ni lazima awe ambaye amekuwa shahidi wa kuanzia huduma ya Yesu, kuanzia Yohana mpaka ufufuo wa Kristo, na amefuatana pamoja nao. Lakini pia tunaweza kuona kwamba mitume ni watu ambao walipewa mamlaka makubwa, na ndio maana katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 inasema tumejengwa juu ya msingi wa nini? Mtume na manabii. Kwa hiyo hawa mitume ni watu walipewa uwezo mkubwa maalum katika kipindi maalum, na hawa maandiko yao yana mamlaka kama sehemu ya Biblia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hii ndio dhana ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Kwa hiyo fikiria sasa kwamba mitume wa leo labda iwe China tu, lakini sio zile kazi ambazo zilikusudiwa katika Biblia, kwa sababu mtume kwa mamlaka alitakiwa aandike andiko ambalo lina mamlaka. Kwa hiyo Paulo aliingia kuwa miongoni mwa mitume ni wa 13.
Baada ya Matias. Lakini nilisoma mtu mmoja alikuwa anasema Matias hatujaona kazi yake, pengine alikuwa hii nafasi ilijazwa na Paulo, lakini sidhani kama ni hivyo. Na ukisoma katika Wakorintho ya kwanza sura ya 15 mstari wa 8, na Paulo anasema na mwisho wa wote alinitokea mimi kama mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Kwa anaposema mimi ni mtume, anasema sifa yake, anarejelea sifa zile kwamba naye alikutana na Yesu uso kwa uso wakati anaenda wapi? Anaenda Dameski. Wakati tuliposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 tulijifunza sana pale. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunasema kwamba pamoja na kwamba Paulo hakuwa miongoni mwa wale 12, bado tunaamini ya kwamba mamlaka yake ya kitume na maandiko yake ya kitume yanafaa na anafaa kuwa sehemu ya mitume, na ndio maana hapa anajitambulisha kuwa mtume. Kitabu cha Wagalatia alijaribu kueleza hilo, kwa sababu kitabu cha Wagalatia ni mojawapo ya vitabu ambavyo Paulo alijaribu kuelezea utume wake. Kuna watu ambao walimkataa wakasema huyu bwana hatumjui. Hebu angalia kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Anasemaje? Hebu tusome Galatia 1:1. Anasemaje? 1 2 3. Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali ni Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Anasema vizuri sana, sio kwamba ametumwa na wanadamu, ila ametumwa na Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mitume wa leo wakiandika maandiko mengi, hata kama yakiwa mazuri kiasi gani, hayawezi kuwa Biblia.
Yes.
Hata kama wakiandika maonyo ya namna gani, hayawezi kuwa sehemu ya Biblia. Lakini mtu mmoja akasema mitume 12 ilikuwa ni zamani tu, sasa hivi watu wengi tu katika Agano Jipya wako wengi mitume, ndio. Lakini title ile ya utume, kichwa ile hadhi ya utume, ni wazi kwamba kwa Paulo ilikuwa ni mwisho. Mengine yamebaki ni majina na kujipa sifa ambazo tunazipenda. Lakini ya mtu akiwa mtume, nikimsikia mtu anasema ni mtume, hanikwazi kwa sababu sikwaziki. Lakini ila akisema kwamba haya maandiko yangu kwa sababu mimi ni mtume ni ya Biblia, hapo tutatofautiana sana. Kwa hiyo nafikiri ni namna mtazamo ambavyo ulivyo. Namba 9 naiangalia kwa hivi kageuka hivi, niliona ilikuwa ni wakati nafikiri Mleseni Benson alipofundisha ile wiki alitumia mfano wa namba 9 na namba 6 kwamba zikisomeka zinasomeka pamoja. Ila muhimu sasa, hata ikisomeka lazima isomeke vizuri. Anapotoa mtu tafsiri tofauti lazima tukatae. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kulingana na hili tunaposema mtume sasa ni mtume, hatuwezi kuwa kama Paulo kabisa, lakini kila mmoja kwa namna moja au nyingine kwa somo hili, maana yake kila mmoja ametumwa kulingana na Mathayo, maana yake kila mmoja ametumwa kwa ajili ya kufanya uinjilisti.
Yes.
Kila mmoja ametumwa kwa ajili ya kumwakilisha Yesu. Tunapoenda kuhubiri tunamwakilisha Yesu. Hivi unajua kwamba hata Yesu hafanyi uinjilisti? Yesu hafanyi nini?
Uinjilisti.
Tuko pamoja kanisa?
Amina.
Yesu hafanyi uinjilisti. Malaika hawafanyi uinjilisti. Amekupa jukumu hilo wewe. Amenipa mimi. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi ya uinjilisti, kazi hiyo tunaifanya kwa maana ya kwamba tunamwakilisha Kristo. Tunamwakilisha Kristo. Hajalishi kama ni nyumbani, hata kama ni kazini, tunamwakilisha Kristo. Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, hebu jihesabu leo kama mtume, lakini sio ule mtume ambaye nimeeleza kibiblia, lakini kama mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kupeleka ujumbe mahususi kwa watu walio karibu na wewe.
Amen.
Hakikisha kwamba popote pale ulipo, inawezekana yuko mmojawapo ya watu ambao hajamwamini Yesu Kristo. Inaweza kuwa maisha yako yakawa maisha bora zaidi yanayomtukuza Kristo. Hapo unamtambulisha Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unajipima kwa hilo. Na la mwisho, kutengwa. Anasema katika Warumi sura ya kwanza, na kutengwa aihubiri injili Ya nani? Kanisa ya nani?
Ya Mungu.
Ehe, watu hata paka wanani na kutengwa ihubiri injili ya Mungu. Kutengwa maana yake ni kuwekwa kando. Katika kutengwa hapa ni kutengwa ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Na hii ni kama hapa nikitaka kutenga mtu na mchomoa mtu mmoja na kumweka pembeni. Hiyo maana yake ni kutengwa. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 tulisoma pale, Mungu aliwaambia kanisa la Antiokia, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile ambayo niliyowaitia. Maana yake unatengwa kwa ajili ya kazi maalum. Lakini kuna kutengwa na uovu, kwamba kama ambavyo sikumbuki ni kitabu gani, lakini nasema ni wa Efeso, tokeni kati yao mkatengwe nao. Hii ni Wakorintho. Okay, asante. Wakorintho, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Maana yake ni mtu ametengwa na uovu wa dunia. Lakini pia kuna kutengwa kanisani, mtu amefanya ubaya akatengwa. Yaani mtu amefanya dhambi wakasema tunakutenga wewe. Maana ya kutenga ni kwamba ni kwa namna fulani wanakuchomoa kwenye kundi uwe nje kidogo. Kwa hiyo maana ni ile ile ya kutengwa kwa sababu ya mwenendo mbaya. Kwa hiyo Paulo anaposema ametengwa, kwa sababu tunajua Paulo alikuwa ni Farisayo. Jambo la kwanza, maana halisi ya Farisayo ni mtu ambaye amejitenga na amejitenga na kila ubaya. Na ndio maana Mafarisayo walijitahidi sana kuishi kinafiki, kuonekana kama watu wazuri. Kwa hiyo Paulo naye kama sehemu ya Farisayo, naye alikuwa na ile dhana ya awali ya kwamba amejitenga. Sasa hapa anasema ametengwa aihubiri injili ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha nini sasa unapoona maandiko kama haya? Maana yake Mungu ametutenga sisi kwa ajili ya jukumu maalum. Jukumu maalum leo ni rahisi kusema kama ambavyo Paulo amesema kwamba ametengwa kwa ajili ya kuhubiri injili, lakini hoja kubwa hapa ni kwamba umetengwa ili uishi maisha ya kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha haya, kutimiza mapenzi ya Mungu, kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa hiyo tumetengwa na dunia. Sio tumejitenga wenyewe, hapana, tumetengwa. Hatuna nguvu ya kujitenga. Hauna power hiyo, mtu wa Mungu. Umetengwa kwa neema. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekutenga, maana yake anatarajia mahala ambapo umeelekea, maana yake mahala hapo ukaende ukafanye kusudi lake ambalo amekuitia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Paulo hapa, Paulo anasema yeye ametengwa aihubiri Injili. Mstari wa pili tutaendelea siku nyingine wakati anaielezea Injili hiyo kwenda mpaka mbali kabisa, mpaka ule mstari wa 15 hivi 16 mbele huko anaelezea Injili ni Injili ya namna gani. Hiyo tutaizungumzia siku nyingine. Ninachotaka kukaza ni kwamba, je, wewe umetengwa na unafanya mapenzi ya Mungu popote pale ulipo, au unafanya mapenzi yako, au unafuata tamaa za dunia? Utangulizi huu wa kitabu cha Warumi utusaidie sasa kuelewa habari ya wokovu kamili, kwamba Kristo ametuita kuwa watumishi, watumwa, lakini pia ameita tuwe mitume. Katika mtume hapo usitoke na dhana tu kwamba kila mtu atoka anajiita mimi mtume, mimi mtume. No. Umetumwa kwa ajili ya kazi maalum kwenye jamii unayoishi. Haujakaa tu, usikae tu, ishi kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Ishi kwa kusudi la Mungu. Lakini tatu, tumetengwa na kila ubaya, lakini tumetengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Hatufanyi dhambi, hatutaki kutenda dhambi, sio kwa sababu tunaogopa kuenda motoni, ila ni kwa sababu tumetengwa na ubaya, ndio maana hatutaki kufanya.
Yes.
Kristo hajatuokoa katika maisha hapa duniani halafu akatarajia huyu mtu Anaishi maisha ya kutengwa afu amekaa tu. Swali, unafikiri maisha yako mazuri ya maadili mazuri yanajenga nini kwenye ufalme wa Mungu? Nimeuliza swali muhimu sana. Unafikiri maisha yako unayoishi yenye maadili mazuri yanajenga nini kwenye ufalme wa Mungu? Uliza swali hilo jirani yako. Unafikiri maisha yako mazuri ya kimaadili yanasaidia nini kwenye ufalme wa Mungu? Ni refu. Sikiliza. Kama huna kazi yoyote kwenye ufalme wa Mungu, maisha yako ya maadili ni kwa faida yako mwenyewe, sio kwa faida ya ufalme wa Mungu. Wanawaambia mara kwa mara, tunao watu ambao ndugu zetu, tunao jamaa zetu wako Waislamu, hawafanyi uzinzi, hawasemi uongo. Kwa hiyo ukimuuliza mtu nimeokoka, nauliza ushuhuda wa kwanza, kwa nini umeokoka? Akasema kwa sababu sasa hivi sitendi dhambi. Fikiri hilo sio jibu. Yaani nikikuuliza kwa nini unafikiri kwa nini umeokoka, au ninaweza kuona nini kwako kwamba umeokoka, alafu utaniambia unajua pastor, siku hizi siendi ba. Kuna kitu kiko sawa. Kuna watu wengi ambao hawajawahi kanyaga ba na hana Yesu.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Kuna mtu hajawahi kanyaga ba hana Yesu. Kuna mtu hajawahi tongoza, wewe unatongoza kila siku. Kuna hajawahi. Kuna hajawahi. Ila hajui Yesu hata ni nani, hana habari. Basically amelelewa kwenye maadili hayo.
Yes.
Kristo ni zaidi ya maadili, ni maisha mapya.
Amen.
Ni maisha mapya. Na kama maisha ni mapya, maana yake lazima ufanye wajibu wako kama Mkristo.
Amen.
Tenga muda kwa ajili ya Bwana, sio kwamba upate muda. Tenga muda kwa ajili ya Bwana. Ukiweza kufanya hivyo, popote pale ulipo, utatimiza mapenzi ya Mungu, utatimiza makusudi ya Mungu.
Amen.
Tutafurahia kitabu cha Warumi mbele ya safari. Naamini ya kwamba kaa tayari. Sipende kuachaacha Jumapili. Kuna mtu mmoja tulipokuwa tunaulizana maswali akaniambia, yaani mchungaji mimi, yani baba na mimi naomba sitamani uendelee kufundisha vitabu kwa sababu nikikosekana wiki moja tu nakuta wako sura ya 8. Wewe unapoachaacha ndio unakuta wako mbali. Usiachaache ili twende pamoja. Lakini naamini ya kwamba wewe umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Umetumwa kwa ajili ya jamii ulionayo na umetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Yes.
Simama tumshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni mwema na mwaminifu. Kupitia maneno haya ya Mtume Paulo tumejifunza kwamba tunapaswa kuwa watumishi waaminifu kwa Bwana wetu, watumwa na utumishi wetu, tufanye kazi yako popote pale tulipo, tukuwakilishe wewe kwa njia iliyo sahihi. Lakini pia umetutuma, umetutuma, umetutuma. Hatuna hata sababu ya kubeba title zetu za kitume, lakini umetutuma kwenye jamii tunayoishi. Yuko mtu mmoja umemtuma na umemtenga kwa ajili ya kazi maalum. Baba, tunaomba tuishi katika mambo haya matatu ili tuweze kuwa na ushawishi katika jamii tunayoishi. Saidia watoto wako na watumishi wako tujue thamani ya maisha yetu kama watumwa, kama watu waliotumwa na Kristo na kutengwa kwa ajili ya kazi maalum. Naomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.